Michango yenu iwe ya dakika mbili mbili mpaka tatu ili watu wengi waweze kuzungumza. Naomba kama kuna microphone hapo kwa Mzee Warioba, tuanze na wewe. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti wa moderator. Ninakubaliana na thrust walivyoeleza kule. Mimi nadhani hapa tatizo ni kama unavyosema ni utashi wa kisiasa. Na utashi wa kisiasa wenu nyinyi mlio hapa wote, sio serikali peke yake, sio CCM, ni wote nyinyi wanasiasa. Ndiyo Kagera alitueleza matatizo waliopata Kenya, lakini hapa tulikuwa na advantage kwa sababu tulianza na mapendekezo ya wananchi. Ilikuwa ni mwanzo wa kusaidia, na alivyokuja matatizo yangekuwepo, tungekuwa na tofauti. Lakini nadhani tatizo ni kwamba nyinyi wote mnaangalia maslahi yenu zaidi kuliko maslahi ya wananchi. Hii draft pamoja na katiba pendekezwa, matatizo yaliyopo, kama kungekuwa na utashi wa kisiasa mngeamaliza katika muda wa mapema zaidi kuliko kabla ya uchaguzi. Tume ilifanya kazi kwa miezi 18, ilikusanya maoni ya wananchi, ikayachambua, ikatengeneza rasimu. Miezi 18 tu. Sijui tuna miaka mingapi kufika kwenye uchaguzi. Kama kungekuwa na utashi wa kisiasa, mngeweza kukamilisha yote haya mnayosema. Ikamilika kabisa, katiba ikapitishwa. Lakini uhalisia inaonekana labda hatutaweza kufanya hivyo, hasa baada ya kusikia taarifa ya awali ya task force yenu. Ile task force ilitokana na vyama hivi. Kwa hiyo kama wamekwisha sema mwende mpaka 2026 ndio tuanze kuangalia katiba, inawezekana ikawa hivyo. Na kama ni hivyo, inawezekana ikawa lazima mkawa na minimum reform. Sasa mimi nilisema jana kwamba nyinyi mnaangalia yale yanayohusu wanasiasa. Kama mkisema ni hayo mane, bado hata mkienda kwenye uchaguzi mkawa mmesahau ya wananchi ambayo nayo yanahusu uchaguzi, bado tutakuwa na matatizo. Mkumbuke kama mlisikia wananchi walikuwa na walakini juu yenu, walisema mengi tu, mambo ya utawala, mambo ya uongozi. Sasa wakafika mahali wanasema hata mihula ya uongozi ipunguzwe, kwa sababu watu tukiingiza hawafanyi tunavyotaka, tuwe tunapata nafasi ya kuondoa mapema. Mimi naamini kama mkienda mnataka minimum reform ikiwa ya lazima, yale wananchi waliotaka ya sehemu ya minimum reform, sio mambo tu yanayohusu wanasiasa. Na jana niliyataja hapa, ukichukua kwa mfano wananchi wanavyosema maadili yameporomoka katika nchi hii, kumekuwa na rushwa kwenye uongozi, kungekuwa na ufisadi kwenye uongozi. Tukienda kwenye uchaguzi kama tulivyoona hivi, tunakwenda tunasema tutakuwa na uchaguzi mzuri kama kutoka hata kwenye vyama rushwa itatawala, kwenye uteuzi wenu wa wagombea rushwa itatawala. Sasa mnasema mfanye uchaguzi muangalie haya, lakini wananchi hawataridhika, wanasema ni uchaguzi wa rushwa huu. Sasa hilo hivi haiwezekani kuliangalia ile misingi ya uongozi na pia miiko ya uongozi. Mtakapokwenda kwenye uchaguzi, mnajua mtachagua viongozi wazuri. Ama uraia, tunazungumzia diaspora. Hivi uchaguzi unaokuja hatuwezi kuwafikiria hata waje kupiga kura. Nataka ningojee. Nisema na mambo ya haki za binadamu, so nasema utashi wa kisiasa. Hata nyinyi sasa task force yenu imeanza kusema tupeleke mbele, na inawezekana ikawa hivyo, lakini kama mna minimum reform mfikirie na mambo ya wananchi. Wanataka uchaguzi ulete viongozi safi, na kama mtazungumzia haya msilete yale ambayo yanahakikishia kwamba watakuwa viongozi safi, mtaanza kuona kama tulivyoona uchaguzi uliopita, idadi ya wapiga kura itakuwa inapungua kwa sababu watakuwa wanakata tamaa. Asante.
Asante sana Mzee Warioba. Asante.